Bwana, kitu ambacho ameweza kukionesha Diamond Platnumz hapa ndo kitu ambacho kimeweza kumtambulisha yeye kama international artist, lakini pia ndo kitu ambacho kinamtofautisha yeye na wasanii wengi sana kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kupiga hatua moja kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kodi ambazo ameweza kutia Diamond Platnumz hapa na thamani ya vitu ambavyo ameweza kuvivaa katika show moja kubwa sana ambayo anakwenda kuwa host pamoja na mwanamuziki Offset kutoka pale nchini Marekani, moja katika marappers wakubwa sana. Sasa hii show itafanyika pale Stafford Room nchini Marekani. Hiki ni moja katika kitu ambacho kinamdefine Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka nikusogezee thamani ya hivi vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvivaa hapa ambavyo vinaonesha thamani kubwa sana kama msanii ambaye ni international, lakini pia anaonesha ile thamani yake mbele ya wasanii wakubwa sana kama kina Offset na wasanii wengi sana pale nchini Marekani. Sasa kupitia miwani tu ambayo ameweza kuivaa Diamond Platnumz imeweza kugharimu kiasi cha dola 607 ambayo ni aina ya Prada, moja katika miwani kali sana ambazo ni za brand kubwa, lakini pia zina bei kubwa sana. Lakini pia aliweza kuvaa jacket la Louis Vuitton, moja katika brand kubwa sana ambalo linagharimu dola za Kimarekani 6,050, moja katika mkwanja mkubwa sana ukirudisha katika pesa za Kitanzania. Lakini kama umeweza kuiona ile cheni ya WCB ambayo ipo shingoni mwa Diamond Platnumz, utakuja kugundua kwamba ni moja katika cheni za thamani sana, inagharimu dola za Kimarekani 250,000, moja katika mkwanja mrefu sana. Sasa utakuja kugundua kwamba alichokivaa Diamond Platnumz mwilini ni kitu kikubwa sana. Lakini pia aliweza kuvaa suruali ambayo ni brand ya John Varvatos ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 1998. Moja katika mkwanja mrefu sana. Mimi nataka upige tu mahesabu hapo, utagundua ya kwamba msanii Diamond Platnumz ameweza kuvaa shingapi mwili mzima. Lakini pia bila kusahau kiatu cha Balenciaga ambacho kina thamani ya dola za Kimarekani 1995. Kwa mahesabu mafupi tu utakuja kugundua kwamba Diamond Platnumz ameweza kuvaa jumla ya shilingi za Kitanzania kama milioni 600 fulani hivi ambayo ameweza kuitinga kutoka pale. Hii hapa ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kama hiki hapa. Kuna kitu ambacho kinaitwa brand, ile kutengeneza jina lake, lakini pia kuongeza ile thamani ya mziki wake na vitu vingine kama hizo hapo. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kina impact fulani hivi kwenye mziki wake au kina impact kwenye mziki wa East Africa pamoja na Tanzania ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.
Yo, this is Platnumz, and shout out to Protect. They always got me when I'm in New York. Check him out, bro. Love.